Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.
Mtoto mwenye umri wa miezi 4 ametelekezwa katika kituo kidogo cha magari ya abiria yanayosafiri kutoka Babati kuelekea wilaya Hanang’ mkoani Manyara. Mtoto huyo anadaiwa kutelekezwa na abiria mmoja aliyedai kuwa anatokea Arusha kuelekea Mwanza, ambapo alimkabidhi mtoto huyo kwa mama aliyefahamika kwa jina la Glory ambaye ni mjasiriamali aliyekuwa akifanya biashara zake za kuuza bidhaa mbalimbali katika kituo hicho. Kwa mujibu wa Glory Lazaro, tukio hilo limetokea majira ya saa 10 jioni Agosti 15 ya mwaka 2026, ambapo abiria huyo alimwachia mtoto na kuendelea na safari zake bila kurejea. Hii ni ripoti zaidi kutoka Babati, Manyara.
Lazaro, nafanya kazi hapa TANESCO, kazi yangu ya machinga ya kuuza maji soda.
Ehe, tueleze namna ambavyo hii issue ilikuwa.
Sasa jana kwenye muda wa saa 10 kuna mama alikuwa hapa kwenye benchi akawa ana mtoto mdogo. Sasa nilipomuona na mtoto mdogo akaniambia naomba uniuzie maji. Nikampa maji, akaniambia mtoto wangu analia, ngoja nataka nimwagilie maji atakuwa na joto. Twende ukanisaidie kumwagilia. Nikaenda nikamwagilia pale nyuma. Nilipomwagilia pale nyuma nikamwambia basi mbona mtoto amebabuka babuka, hebu lete mafuta tumpake. Akaja hapa akaleta mafuta, akanipa yale mafuta. Mimi nikaona kwa kuwa na mimi ni mama, ngoja nimpake. Nikampaka mtoto nikamaliza. Nilipomaliza nikamwambia basi baridi, lete nguo tumvalishe. Akanirushia suruali nikamvalisha, akanirushia sweta nikamvalisha. Haya, nikamletea hapa hivi nikamwambia gari limekuja, basi mchukue, mimi nikauze maji. Akamchukua akambeba mgongoni. Gari la kwanza likaja nikauza maji, nikaenda nikakaa kwenye benchi. La pili nikauza maji, wakati narudia akaniambia usikae huko, njoo kaa hapa hivi. Nikaja nikakaa, akaniambia naomba unishikie mtoto niende msalani. Nikamwambia basi mlete, mbona amelala? Akaniambia yeye amelala, nishikie niende msalani na kuja sasa hivi. Basi mimi nikamshika mtoto, mama akaenda msalani hakurudi. Tukaanza kuulizana hapa, mbona huyu mama kaniachia mtoto hajarudi? Haya, twende tumuangalie angalie. Nikamwacha hapa nikaondoka na mtoto wangu na angalia angalia huyo mama simuoni. Basi ikafika saa 12 nikaenda kuripoti kituoni. Ndio kituoni wakaniambia nenda kalale na mtoto urudi kesho asubuhi, ambao ni leo. Asubuhi nikaenda wakaniambia nirudi tena kesho tuende ustawi wa jamii, wakanikabidhi mtoto. Sasa sijajua jinsi kutakavyoendelea huko mbele. Mtoto ana miezi 4 na ni wa kiume. Mimi naishi hapa Nangara Babati na watoto watano.
Watano.
Wakubwa wawili watoto wangu tuseme ni wakubwa, wadogo ni mmoja tu. Nilishtuka sana na nilijisikia vibaya, hata usiku sikulala. Nilikuwa nalala na muangalia mtoto hivi nasema kweli sisi wanawake kweli Mungu tu atusamehe. Maana mtoto huyu ni mdogo sana kumwacha yani.
Pengine kwa sasa hivi unamhudumiaje kutoka jana mpaka leo?
Nampa maziwa, maana hata jana aliniachia kale ka kikombe ka kumnyonyeshea na maziwa. Mimi nilichofanya nikaenda kumwaga yale, nikanunua mengine nikaanza kumnyonyesha.
Kwa muonekano huyo mama mwenye mtoto yukoje? Ukimwangalia yuko sawa kiakili, pengine ukimwangalia yuko sawa?
Kwa mama yuko sawa kabisa, hana shida yoyote, maana alikuwa na pochi na alikuwa na hela na alikuwa na simu kubwa na ndogo. Na wakati anaenda kukojoa akachukua simu yake nani pochi yake akavaa. Nikamuuliza mbona unaenda na pochi? Akaniambia hii pochi yangu ina hela, kwa hiyo siwezi kuacha, naondoka nayo.
Pengine mtoto hakuachiwa chochote kama kumbukumbu labda ama kama kitambulisho?
Yaani hamna kitu chochote alichoacha zaidi ya madaso na chupa na poda na mafuta ya mgando kwenye mfuko.
Yeye alikuwa ni msafiri.
Alivyoniambia, aliniambia anasafiri kutoka Arusha anaenda Mwanza.
Na hali yako sasa ikoje? Unaishi na mume labda, maisha yako yakoje kwa ujumla?
Kwani mimi naishi tu peke yangu.
Na itakuwa ugumu kiasi gani kuishi na huyu mtoto sasa, maisha yako na namna ambavyo unawalea watoto wako?
Itakuwa ni ngumu. Sasa utafanyaje? Itakuwa ni ngumu kweli.
Nini ambacho unaomba wadau, labda serikali kusaidie nini?
Mimi nilikuwa naomba serikali kama wana uwezo wanisaidie jinsi ya kumwezesha huyu mtoto mpaka akue. Mungu, yani wanisaidie, na waomba tu wanisaidie.
Jina naitwa Aisha Matiku, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, mjasiriamali. Kwa kile nilichokiona mimi, yule dada alikuja hapa akakaa kama msafiri, akawa anasubiri usafiri. Ila mimi nilivyomuona huyu dada alikuwa na wasiwasi, alikuwa na wasiwasi sana. Kila alipokuwa amekaa na mimi nilipokuwa nimekaa, nikijaribu kumtazama, akinitazama, tukitazamana anarudisha macho pembeni. Sasa mimi nikawa na wasiwasi kwamba huyu dada ana shida gani? Sikupata kumuuliza kwa sababu sikupata kusogea kumuuliza kwa sababu nishamuona yuko na nani? Yuko na mwenzangu. Nikasema mwenzangu akishaanza akimaliza kuongea naye nitamuuliza kwamba mbona yule dada ana wasiwasi. Ila nilichokisikia kwamba aliuliza na mwenzangu kwamba dada, mbona umnyonyeshi mtoto? Akadai kwamba mtoto sio wa kwangu, mtoto ni wa mdogo wangu. Mtoto ni mtoto wa mdogo wangu. Alijifungua akafariki. Kwa hiyo mimi ndo nafanyaje? Ndo nakaa naye. Ndio hilo tu nalolijua, asanteni.
Lililotokea hapa na kwa wanawake wanayejizalishwa zalishwa ovyo, kama mtu hawezi kutunza mtoto anabeba mimba ya nini? Eh? Na kama mwanaume anajua kabisa huwezi ukalea mtoto, kwa nini umbebeshe mtoto watu mimba? Hapo unakuja kuterekeza mtoto kama huyu. Mtoto kama huyu ana changamoto yoyote, eh? Ana nani gani, ana laana gani labda mpaka unakuja kumtupa mtoto kama huyu? Unakuja kuipa serikali tabu tu. Kwa hiyo mimi ningependa kuiomba wanaume wanayekuwa na tabia kama hizi ambao hawezi kutukana na watoto wa watu, wasio wanawapa watoto wa watu mimba.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.